2017, nikakuwa kwa real debe 2017 ambayo ni lose na 7 votes. Nikisema uongo, kila mtu anajua ya kwamba nilikuwa kwa debe. My friend, kura iko kwa wamama na iko kwa wazee. Hao vijana hao watu wanajiita Gen Z, siku ya hiyo kura utapata either Sean Paul ako Kenya ama Vybz Kartel ako Kenya, wameenda reggae Nyayo Kasarani. Mimi nakwambia wakikuja saa 11 wanapata line refu, wanasema, unasikia wanasema, nitarudi baadaye. Anaenda kufanya nini? Kulala. Akirudi, anarudi saa 11 jioni, anapata ni kama kura inaanza kufanywa nini? Station inafungwa. Anasema tuharibu, tuharibu. Yeye mwenyewe hajapiga kura, anarudi tuharibu. So my friend, alafu the same same Gen Z, lazima Gachagua tuambie wanaongelelea Gen Z gani. Tuko na Gen Z ya Raila, iko Gen Z ya Kalonzo, iko Gen Z ya Uhuru. My friend, usiunganishe Gen Z zote. Juu hata mimi ambayo kesho tutakuja kulinda hiyo kisungu ya Mbadi, tutakuwa na Gen Z. So lazima uongelelee Gen Z gani. Gachagua alisema ya kwamba mimi watu walicriticize hapa mpaka masimeji wangu ya kwamba Gaucho aliongea mbaya kusema 2027 Ruto akitangazwa tutasimama kwa barabara ya Thika Road. Sikusema tutasimama kuzuia Wakikuyu. Thika Road Wasomali wanapita hapo, Borana wanapita hapo, watu wa huko North Eastern wanapita hapo. Ni kama useme ya kwamba tutashinda Raila alafu tusimame hapa hii Kenya hii nitonga highway hii highway ya Waiyaki Way. Alafu sasa Wajaluo wanakuja kusema eti yo ametugusa. Kwa nini atakuja kusimama Waiyaki Way? Waiyaki Way inapitwa na Wakisii, inapitwa na Waluya na inapitwa na watu wengine. Masimeji wangu walisema oh, Gaucho ametangaza vita na kwetu. Hiyo ni ukabila watu wameleta mpaka kwa barabara. Umetaja Thika Road wanasema ni yao. Nikisa wameweka ukabila mpaka kwa barabara jamani. So mimi nataka niwaambie ya kwamba William Samoei Ruto bado na insist kwa hao watu wanajifanya ya kwamba hao watashinda Ruto 2027. Bado na wainsistia ya kwamba kama tutakuwa na William Ruto, kama Raila Odinga atakuwa na William Ruto, Baba Rosemary akikuwa na Ruto, eti Ruto na Raila Odinga atakuwa sasa namba 8. Alafu mimi Gaucho niko hapo kwa namba 7. Jamani ya ye. Hata sitaki kufikiria. My friend, tutawapiga nduki mingi. Mimi mwenyewe nitakuwa na assist kama 7. Kwa hiyo nini? Unaona? Juu Matiang'i huyu tulikuwa naye hata sasa hii, huyu jamaa tumeongea na yeye. Wakisii watakuwa upande wetu kwa sababu kama ni kazi tuko na jirani wa kazi. Asanteni, Mwenyezi Mungu abariki Ruto, abariki serikali na bora.
My name is Nicholas Galgalo. I come from Rift Valley, but I'm a resident of Nairobi. So, Mr. Speaker, sitaongelelea maneno za 2027, sitaongelelea mambo za government achievements, na sita criticize anyone, but na criticize the government. Mi nakuanga supporter wa government. But sometimes we have to alter our thoughts na tusimamishe for the sake of the interest of the people. Ile kitu imespark the public furore ni hii kifo ya mtu anaitwa Albert Ojwang. Gaucho amesimama hapa ametuambia it's like that since Ouko aliuawa, then it's right huyo Ojwang auawe. It's like
Sijasema hivyo. Kwani uko na
amesema makifo watu wa Mkwambo waliuawa, mtoto Pendo aliuawa, then it is not right mtu auawe saa hii huyu mtu anaitwa Ojwang. Kama ile kitu ilikuwa wrong by then, then it's wrong now. You know, there is a verse in the Bible, Romans 12 verse 21. Inasema we do not overcome evil by doing evil, but we do overcome evil by doing good. So kama serikali inafanya wrong, it's wrong. Na watu wakiuliza maswali, haimaanishi tunachukia serikali. Kwa hii serikali tunakiangalia time mtu kama Murkomen. The greatest criticizer of Murkomen ni senator wa Nandi ambaye anaitwa Cherargei. Amekuwa akiquestion Murkomen sana, but all of us tumekuwa very silent, tunafikiria it's about politics za pale Rift Valley, but currently tumekuja kujiuliza, tumego back na kujiuliza what is really happening na huyu mtu anaitwa Murkomen. Mr. Speaker, nataka niongelelee huyu jamaa ameongelelea maneno za Constitution Article 243, 44 and 245. Inaongelelea maneno za formation of National Police Service, inaongelelea maneno za commanding of our police, inaongelelea mambo za functions and responsibilities of our police officers.
Watu kutumwa 365 kilometers from Homa Bay to Nairobi. Hiyo ni drive ya 7 hours 7 minutes. Unaweza check. 7 hours 7 minutes. Kutumwa waende wapick kijana mmoja, the only son in the family, the only son who has one child, the only son ambaye baba yake mwenye ni mmoja na ambaye aliandikwa hajakula mshahara for 3 months, anauawa. It is a very painful issue. Na tunataka kuambia wabunge wetu wamefanya vizuri sana kuja kudiscuss mambo za Ojwang, but we must go back because kumekuwa na historical injustices mingi. Pale Turkana, senator wa Turkana alitable a motion in parliament akasema we should table a special sitting tuongelelee fishermen wa pale Turkana ambao walikufa, waliuawa na Ethiopian militia. 20 people waliuawa. Si ni correct hivyo? Tuliongelea pale Rift Valley, specifically Valley pale Elgeyo Marakwet, kuna mtoto aliuawa wa 7 months, wa 7 years pale place inaitwa Kerio Valley Tot. Last week father aliuawa, but hakujai kuwa na sitting ya kuongelelea such a thing. But now, Mr. Speaker, we must stop anything as our country. Wabunge wetu, senators wetu lazima wasimamishe anything yenye ambayo wanaongelea, say that we dig out to find out who is killing people, who is giving commands watu wauawe. Na since kesho kuna sitting ya parliament, sisi kama wanabunge, because the IPOA wametufail, the National Police wametufail, the DPP wametufail, DCI wametufail historically. Hakuna anything wana investigate. 4 years down the line or 5 years, kuna kijana pale Embu anaitwa Mbijiwe aliuawa, hajaipatikana. Kuna mwenye anaitwa Sniper, up to now hajazikwa by the family because the government inatuambia investigations bado inaendelea. Leo tumeambiwa by our president kuwa investigations ya huyu kijana ameuawa, na huyu kijana imefanyikana na madaktari na wamefind kuwa alikufa through concussion. Concussion is the shaking of the brain. It's either through a blow. Huyo mtu si ati alijigongeshwa kwa ukuta. Anyone anaweza fanya practical. Kuna mwenzangu alikuwa amesema hapa, ujigongeshe kwa akili uone kama unaweza pata concussion. Mtu kukufa si kitu rahisi hivyo vile hii tunaangalia. Huyo jamaa aliuawa na aliuawa by our police officers. Tunataka kujua kuwa ile occurrence book, kitabu ya kumbukumbu ambayo iko hapa Central Police Station, nani alibook huyu kijana? Tunataka kujua. IPOA wanatuambia kuwa pale ati CCTV camera zilikuwa interfere. Tunataka kujua nani aliinterfere CCTV camera za police station. Lazima hiyo vitu imekuwa interfered by the people ambao wako hapo ndani, na tunataka kujua nani alipeana command ya wale ule polisi watume au police 8 watume pale Homa Bay. Number 2, nani ameinterfere na mambo za CCTV? Say that tumalizane hivi vitu for once and for all. Na tunataka kuomba wabunge wetu before mtable finance bill kesho very early in the morning. Gaucho amesema watakuwa there by 4 am. Wengine wetu tutakuwa hapo by 2 am to ensure kuwa hii mambo ya finance bill haiwezi kuwa table before the investigations na watu wakuwe brought to book. Nani aliua Albert Ojwang? Asanteni sana.
Thank you very much.
Nasikia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo imefeli wananchi wa Kenya inasema tusiseme one term. Nataka kurudia hapa kusema one term. Asante sana wananchi wa Kenya. Leo niko na mambo mingi sana kwenye serikali ya Jamhuri ya Kenya. Number one, Justice Albert Ojwang. Justice for Albert Ojwang. Kwa nini serikali hii haina huruma? Serikali hii haina huruma. Familia iko na mtoto mmoja, mnachukua huyu mtoto mnaua, na anawacha chini mtoto mdogo yatima wa mwezi moja. Hii ni mambo ya huzuni sana. Sisi kama Wakenya tunauliza swali, who are the killer squad that was sent to Homa Bay to pick one Albert Ojwang? Number two, under whose orders was Albert Ojwang picked from Homa Bay? Who booked Albert Ojwang under unclear circumstances, akiwa under ICU condition? Because if Albert Ojwang was booked at 21:35 hours and they died 22:35, it means Albert Ojwang was in a really Needy condition. I want to urge the Inspector General of Police, Mheshimiwa Douglas Kanja, it is time, and I've been telling you every day now and again, toka kwa magari ya siasa, ingia kwa ofisi ufanye kazi. Sasa Douglas Kanja, kaa kwa ofisi hapo Vigilance, kaa chini ufanye kazi. Sasa tunataka ujibu maswali haya kuanzia kesho. Naibu wa Inspector General of Police, yeye ndiyo complainant wa mambo haya, ndugu yangu Eliud Lagat. Mimi kama chairman of People's Assembly, I want to declare here today, we as Kenyans, we will never, never toe down if Eliud Lagat is still in office. Our first petition to IPOA, Eliud Lagat must step down in the next 72 hours. From Monday next week, we will not speak Eliud Lagat if he is in office. And if they want to test our powers, let it reach Monday and Eliud Lagat is still in office. Let them dare us. Eliud Lagat was being exposed because of corruption issues, and we know them. We know the police squad who keep sending corruption money across from sub-counties to national office. Leo hii Kenya, ile kila squad tunaambiwa ni watu wa kabila moja. Ni watu wa kabila moja. Hiyo majina tumesoma.